Hebu unaweza kutuelezea ni tukio lipi ambalo liko mbele yetu?
Tukio lililopo mbele yetu kwa siku ya leo ni
Ndio. Send off.
wa kwangu na wazazi wangu wapendwa na ndugu zangu wapendwa.
Okay.
Ili kwenda kwa mume wangu mtarajiwa.
Sawa.
Sababu ya mengi tawaibu sikustahili,
Basi tunashukuru sana kuweza kukutana na wewe, lakini unajisikiaje siku ya leo?
Utageuka nyuma, utageuka kulia, kushoto kwa wazazi wako, alafu baada ya hapo tutaendelea na safari, au sio?
ninakushukuru Mungu
Basi makofi na vigelegele. Wakati wanapiga vigelegele wao wana subiri jamani, lakini nyie msikilize kwanza mpaka utamu mwisho. Subirini niwaambie, maana mnaweza mkakosea masharti.
Makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante ubaba, hata shukurani zangu, hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani.
Sisi ni Wasukuma, wenyewe ni Wachaga. Tutakufundisha kusalimia Kisukuma, sijui utaweza? Ila naomba tu nikuahidi kwamba tutakufunza, tutakupenda, tutakuheshimu na utupende, tuko wengi sana.
Aibu ume ambaye nilituka na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni
Nafasi ya tatu pia ningesema ni mama yangu. Sio kwamba baba yangu simpendi, lakini mimi pia ni mzazi na nina mtoto. Nimeyaona mateso anayoyapata wamama. Kwa kweli nampenda sana mama yangu kwa sababu amenilea kwa shida.
zangu na shukurani zangu, shukurani zangu, asante Baba, asante, asante,